Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 417 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa shule zote za msingi na sekondari zinakuwa na miundombinu ya maji safi na salama pamoja na vifaa vya kunawia mikono vikiwemo ndoo, jaba tiririka na miundombinu iliyojengwa kwa pamoja, yani mass hand washing facilities. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 22/23 serikali kupitia mradi wa usafi na mazingira SRWSS imejenga miundombinu bora ya kunawia mikono pamoja na vifaa vya kuhifadhia maji katika shule za msingi 1853. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhamasisha usafi mashuleni kupitia vilabu vya uhamasishaji usafi mashuleni, yani SWASH clubs.
Mheshimiwa Ghati Chomete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa changamoto hii ya miundombinu ya maji mashuleni bado ni kubwa sana hasa katika mkoa wa Mara. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inapeleka miundombinu hii ya maji katika mashule ya mkoa wa Mara? Swali la pili, kwa kuwa sasa serikali inatekeleza miradi ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni katika mashule yetu, je, haioni haja sasa ni wakati wa kutenga fungu maalum wakati ikitekeleza miradi hiyo inaweka la fungu la utekelezaji wa miundombinu hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Chomete, la kwanza la mkakati wa serikali kuhakikisha changamoto hii inaisha. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, mradi huu wa SRWSS ni wa miaka 5 na utaisha mwaka wa fedha 24/25 na value yake jumla ni shilingi bilioni 119.6, Mheshimiwa Spika. Hivyo basi serikali inaendelea kadri siku zinavyokwenda kupunguza changamoto hii kwenye mashule kupitia mradi huu. Nikienda kwenye swali lake la pili la miradi yote inayotekelezwa sasa ya ujenzi wa madarasa na ujenzi wa shule mpya. Mheshimiwa Spika, katika shule zote zinazojengwa hivi sasa, shule mpya, lakini katika ukarabati wa vyumba vya madarasa kwenye shule